Sema kwamba Mungu anatafuta watakaosimama kwa zamu kama walinzi wasimame mahali palipoharibika. Mungu anatafuta watakaosimama kwa zamu ili watengeneze mahali palipoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi sema amina basi, watakatifu wa Bwana. Okay. Wanaoshikilia majira ya watu ni walinzi. Wanaoshikilia majira ya watu ni walinzi. Hebu sema walinzi. Sasa tunaposema walinzi tunaongea habari ya waombaji. Waombaji wakiomba kwa nafasi zao walizoitiwa na Mungu, inamfanya Mungu kupita kwenye malango kufanya jambo. Wakikosekana waombaji, Mungu anakosa nguvu ya kupita kwenye malango kuleta ushindi au uponyaji au neema. Wote tunakumbuka kitabu kile cha Kutoka Hesabu, Waisraeli walikosea, na walipokosea Biblia inasema asingekuwa Musa ndiye aliyeanguka kupatengeneza mahali palipoharibika kwa njia ya maombi, Israeli wangeharibiwa. Kwa hiyo anapokosekana mtu anayesimama kwenye familia, anayesimama ndani ya kanisa, anayesimama kwenye siasa, anayesimama popote pale ambapo Mungu amekuita. Juzi tuliongea sana mambo mengi. Akikosekana mtu, hasira ya Mungu inaweza ikapita au adui akafanya kitu. Kwa hiyo tukisimama kwa nafasi zetu kama waombaji, ni rahisi Mungu kupita katika kila eneo kwa ajili ya kurejesha neema na uamsho. Sema amina. Kwa hiyo wanaoshikilia majira ya watu ni walinzi. Kitabu kile cha Wimbo Ulio Bora 3 mstari wa kwanza hadi 3 anasemaje? Huyu mtu alikuwa anamtafuta mke wake na mahali alikokimbilia. Namba mstari wa 3 anasema walinzi wazungukao mjini waliniona, akawauliza, mmemwona mpenzi wangu? Ndio maana madhabahu yenye ulinzi lazima watu watakwenda kuuliza mambo yao. Kwa nini? Walinzi wako macho, chochote kinachotokea lazima waone. Nikasema juzi habari ya mlinzi kwamba mlinzi ni mtu ambaye halali, mlinzi ni mtu ambaye akiona kitu anabweka, mlinzi ni mtu ambaye akiona jambo lolote hanyamazi. Mlinzi akiwekwa kulinda eneo, lazima waizi wakitokea lazima apige kelele. Ndivyo waombaji walivyo. Chochote ukionyeshwa katika ulimwengu wa roho hautanyamaza, iwe umeonyeshwa kwenye ndoto au kwenye maono au chochote kile, utapiga kelele ukimwambia Mungu, niko kwenye zamu, sitakubali jambo hili litokee, sitakubali ajali itokee, sitakubali madhabahu ianguke, sitakubali faraka itokee, sitakubali chochote. Na ukisimama kwa nafasi ya kimungu, lazima Mungu aonekane. Wangapi wananielewa jamani mahali hapa? Ni maombi yangu Mungu arejeshe uamsho na nguvu ya ulinzi katika anga la Tanzania. Katika nchi yetu Mungu ainue waombaji. Katika kijiji tuliopo Mungu ainue waombaji. Katika kijiji uliopo Mungu ainue waombaji. Katika boma uliopo Mungu ainue waombaji. Katika biashara yako Mungu akuinue waombaji. Katika familia yako Mungu ainue waombaji. Wakati mnashindwa wainuke watakaosema hakuna kushindwa. Wakati mnakata tamaa wainuke watakaosema na mbingu ya kwamba hakuna kukata tamaa. Wakati wanaandaa kifo wainuke watakaosema tunakataa kifo. Wakati wanapanga mazishi wainuke watakaosema tunasambaratisha roho ya kifo. Wangapi wanasema leo nitakuwa mlinzi? Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme mambo machache. Wewe cheki tu Tanzania walinzi wakikaa vizuri kwa nafasi zao, kipindi kile ambacho au rais akitangaza. Nakumbuka kipindi fulani Magufuli alipoingia madarakani, alipotangaza akawa na nia, akawa anaamrisha kwamba watu wasikae ofisini. Unakuta mpaka balozi wa nyumba kumi kumi wanasema rais amesema. Kwa nini? Kitu gani kimetokea? Kuna mmoja amesimama kwa zamu akatoa oda mpaka mtu wa chini anatetemeka. Why? Walinzi walikuwa makini na kila mtu alikuwa anaogopa hata kumnyang'anya mtu pochi barabarani. Kwa nini? Wanajua kabisa kuna tamko limetokea na kuna walinzi wako tayari, hawataki hata rushwa. Nataka nikwambie, walioitwa na Mungu kusimama kwa zamu yao hawahitaji kuangalia sura ya mtu, hawahitaji kupendelea watu. Wakisimama katika ulimwengu wa roho wanasema haupiti hapa, hata kama wanakupenda watasema hapiti mtu hapa, wachawi hawatapita hapa, kuzimu haitapita hapa, Kama kuna watu wananielewa mahali hapa, hebu sema leo nitakuwa mkali katika ulimwengu wangu. Yaani Mungu akikunyanyua katika nafasi yako ukawa mkali, kuna vitu vitaanza kunyooka. Sema amina kama unanielewa. Sema amina basi kama unanielewa. Kila mtu atakuwa muoga. Kwa nini? Maskari wako macho any time. Ninaomba kanisa la Alfa na Omega, kila time walinzi wawe macho. Hata shetani akitokea usiku wa manane, Mungu amuonyeshe fulani akiwa mashariki, Mungu amuonyeshe kijana fulani akiwa magharibi, Mungu amuonyeshe fulani akiwa Ngaramtoni. Nataka niandae kanisa ambalo Yesu akipiga parapanda wataisikia sauti ya Yesu angani. Sema fire! Wangapi wananielewa jamani? Maombi ya kurudisha walinzi, kuna kitu inaweza kumfanya mtu asiwe askari na kupoteza silaha zake. Namba moja ni dhambi. Ukishazoea tu kuwa unafanya dhambi ya mazoea, maanake unajenga mazoea na Mungu. Sema amina. Sema Mungu atusaidie. Kinachoweza kukusababisha usiwe mlinzi, Mungu asiseme na wewe, Mungu asikuonyeshe vitu vinavyoendelea, namba moja ni dhambi. Hebu sema dhambi. Dhambi inamtenga mtu na Mungu. Dhambi inakufanya usitembee na Mungu. Sasa nikisema dhambi wote mnaelewa. Dhambi ni uasi, ni kwenda kinyume na utaratibu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba mbili, kupoteza nguvu za Roho Mtakatifu. Unapotaka kuwa mlinzi, sharti uwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Mwanangu nikwambie, usitake tu maombi. Wakati mwingine tamani nguvu za Roho Mtakatifu. Hizo zitakushikilia kuwa kwenye zamu. Kwa sababu kumbuka, uweze hata ukaomba bila nguvu za nini? Za Roho Mtakatifu. Wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu hapa? Wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu hapa? Namba tatu, kutokaa kwenye neno au mafundisho. Au mtu anataka tu kuombewa aondoke, lakini hana mafundisho. Ni muhimu ufundisho. Askari yeyote lazima afundishwe namna ya kupigana vita. Sema basi amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Mguse mwenzako mwambie penda mafundisho. Mwambie penda mafundisho. Watu wanapenda tu miujiza. Sasa sikiliza, hakuna miujiza bila mafundisho. Hakuna miujiza bila mwenye miujiza. Ndio maana kabla hatujamwombea mtu, kitu cha kwanza tunasema habari za mwenye miujiza. Tukisema habari za mwenye miujiza, mwenye miujiza anafanya kazi zake. Hivi nasikika kweli mahali hapa? Nataka leo nikwambie mwenye miujiza yuko kazini. Sasa watu wengi hawampendi bwana miujiza, wanapenda miujiza. Kuna usemo unaosema ukipenda ua penda na nini? Na mboga lake. Sasa watu wengi wanapenda miujiza, wanapenda kutendewa, wanapenda kupokea, wanapenda kuponywa, lakini hawampendi huyu anayetoa miujiza. Na ndio shida la kanisa la leo. Na ndio shida ya watu wa nyakati hizi. Wanataka kuona kwa macho, ni kweli, maana Mungu wetu ni wa ishara na miujiza. Lakini kitu cha kwanza uwe na Roho Mtakatifu. Lakini namba mbili, mpende Bwana miujiza. Sema basi amina kama unanielewa. Hebu mguse mwenzako mwambie lazima umpende Yesu na neno lake. Na tunaposema Yesu ni neno lake. Huwezi ukamtenga Mungu na neno lake. Alichosema lazima ukiamini kwamba atafanya. Sema amina kama unanielewa. Namba 4 ni kukata tamaa. Ili upoteze nguvu ya kuwa mlinzi popote ulipo, au kwenye boma au kwenye ndoa au kwenye serikali au popote pale. Kukata tamaa. Hakuna dhambi kubwa mwanangu katika maisha haya kama kukata tamaa. Hebu mguse mwenzako mwambie hakuna dhambi kubwa na chafu kama kukata tamaa. Hebu mguse mwambie marufuku kukata tamaa. Mguse basi sasa mwambie marufuku kukata tamaa. Yaani hata kama vitu vimekuwa vizito kiasi gani, askari yeyote hakubali kushindwa. Mkristo yote aliyejitia kumfuata Yesu, hata kama ameomba jana hajajibiwa, bado kesho atarudi kugonga mwamba. Atajua kwamba kama jana hajajibu, nina uhakika naye hawezi kusema uongo, na sitakata tamaa, nitasonga mbele. Hivi nasikia kwa kweli mahali hapa? Askari yeyote, maana sisi ni maaskari wa Yesu. Ukishakuwa askari, usikubali kukatishwa tamaa. Hata wapendwa wakisema iwezekani, hata kama kwani wanasema iwezekani, hata kama daktari amesema iwezekani, hata kama mazingira yanasema iwezekani, askari wa Yesu Kristo hakubali Liwalo na liwe, wacha nife kwa kuanguka kwa mbele, lakini sio kwa kurudi nyuma. Nitafight mpaka nitashinda. Leo nimeleta nguvu ya kumtia mtu mmoja nguvu ya kwamba hakuna kukata tamaa. Ulikokata tamaa na kuambia nyanyuka tena, maana unaweza. Inuka tena kiimani, inuka maana unaweza. Hebu sema naweza. Unaweza. Hebu sema naweza. Tikisha mwenzako mwambie unaweza. Kushinda kunakuja unaposema naweza. Askari yote haruhusiwi kukata tamaa. Askari anayekimbia kwenye vita hafai. Mkristo ambaye anakata tamaa anarudi dhambini, anarudi duniani, yule amekimbia vita. Na ukirudi ukikimbia vita, ukikutana na wale maadui wanakuchinja. Mpe mwenzako, kama umeamua kumfuata Yesu, vaa viatu sawa sawa. Wasema watakachosema, songa mbele. Wakukatae wasikukatae, songa mbele. Wakuone taira, songa mbele. Wakuone umechanganyikiwa, songa mbele. Wakuone kiherehere, songa mbele. Wakuone utazaa, songa mbele. Wakuone utafanikiwa, songa mbele. Wakuone umechoka, songa mbele. Uliyemwamini yuko njiani atajibu. Uliyemwamini hatakuacha uaibike. Uliyemwamini atawaibisha maadui wote, watasema hakika tunajua na Mungu. Wangapi wanasema nitainuka leo? Sema nitainuka leo. Namba 5, sema namba 5. Namba 5, kutosamehe. Yaani ukitaka mwanangu kufanikiwa katika maisha, wasamehe waliokuumiza. Hebu sema leo nawaondoa. Kutosamehe ni mlango wa shetani kukufungia baraka zako. Kitabu kile cha Marko nafikiri 11:20 nasema lolote muombalo muamini kwamba mnapokea. Lakini akasema chini yake, lakini kila msimamapo kuomba samehe. Hata kama wamekuumiza, waliokuumiza usiwaweke moyoni. Watoe. Ifanye moyo wako kuwa mwepesi. Unajua kuna watu mliumizwa na ndugu, marafiki wapendwa. Ukitaka Mungu kutembea na wewe, usibebe mizigo ya watu. Wadondoshee wahusika. Wasamehe kutoka ndani. Hata kama utashiriki nao, hata kama utakuwa karibu nao, lakini watangazie msamaha. Usikubali kubeba uchungu, hata kama amekusema, hata kama amekuwekea vikao, hata kama unatafuta kwa kuua. Vita sio vya kwako, vita ni vya Bwana. Yuko atakayepambana nao, na anayepambana na wewe hapambani na wewe, anapambana na uliyemwamini. Vita sio vya kwako, leo vitageuka. Anayekupiga atapigwa. Hivi naongea na watu wanaonielewa mahali hapa jamani. Hebu mguse mwenzako mwambie vita sio vya kwako. Na leo watakwenda kupigwa. Amsema watapigwa. Wangapi wanasema wakapigwe? Kiherehere yote aliyekuwekea kikao ana balaa bluu. Ametafuta kesi ambayo wewe utapambana nayo. Yeyote aliyekufungia milango akafungia familia milango ana balaa bluu. Aliyekucheka kwa sababu unapita pagumu ana balaa bluu. Yuko anayejibu hiyo kesi leo. Yuko atakayewatandika leo. Sijui kama naongea na watu wenye imani wanaosema leo Bwana ingia vitani, Bwana ingia kazini. Mume, mke, rafiki, ndugu, mpendwa, shemasi, mzee, nani unambeba hapa kwenye moyo? Hebu mwekee mkono basi, nani unambeba hapa? Wakati mwingine unashindana na mtu ambaye alikuumiza, kumbe alitumiwa na shetani. Shetani alipoona wewe ni mlinzi, unabeba kitu cha Mungu, akainuka tu asubuhi akasema, wale gani hawa? Wakole, wakole, matapeli, wazinzi, ye, ili tu akuumize. Ukiona anaongea, funga kinywa chako, mpe mgongo, nenda magotini, mwambie Bwana umesikia alichosema. Nakwambia vita vitakuwa vya Bwana. Sema ya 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 ya. Sasikia wanakuumiza. Ulokole gani huyo? Anadaiwa kwenye mikundi mpaka ametoboka toboka. Mungu wa gani huyo? Mbona Mungu amjibu? Mwambie Mungu umesikia Bwana. Wakati kuwekea vikao na kusema weka na Bwana. Mwambie Mungu unasikia. Unaona machozi nayepitia. Unaona ninavyotaabika. Anasema hakuna aliyeacha vitu vyote akamfuata yeye eti akabaki akiaibika. Mkumbushe ahadi zake. Nakwambia kuna watu mnanisikiliza hapa, mmesema vya kutosha, mmeumizwa vya kutosha, lakini nawaona maadui zenu wamegeuka, wakageuka, wakapiga magoti mbele yenu. Biblia.
Watawafuata wewe, watakuja asubuhi kuomba msamaha. Wakawapo wanaosema napokea anointing, wakawapo wanaosema napokea mafuta. Hebu sema watakuja kuomba msamaha. Walikutenga sana watarudi, walikuchukia na familia yako watarudi. Na leo natamka nguvu ya kinabii, awe mchawi awe mnafiki, moto usafiri nikiwa hapa, malaika wasafiri nikiwa hapa. Wewe ni mwana wa Mungu, alivyo mwana wa Mungu ndivyo tulivyo, alivyo Yesu ndivyo tulivyo. Mguse mwenzako mwambie, anayenipiga ana hasara. Sema amina. Nataka leo nikaombea watu wanaoshikilia majira ya familia. Sema amina. Mguse mwenzako mwambie lazima nitaenda viwango vingine. Kwa hiyo hakikisha unasamehe. Hebu sema nasamehe. Hebu sema nasamehe. Bii yake Mungu anatafuta watu watakaosimama kwa zamu kama walinzi, wasimame mahali palipoharibika. Kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi 5. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Haleluya. Kuna mtu amepata anisomee kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari ule wa kwanza. Kuna watu leo watatoka, ni majira yako ya kutoka. Wangapi wana imani ni majira yao ya kutoka? Mguse mwenzako mwambie unaamini ni majira yako ya kutoka. Anasemaje? Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa kwanza. Anasema hivi: panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono kwa kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Hebu sema kanisa. Hebu sema kanisa. Mstari wa pili, akamtoa Yakobo ndugu yake Yakobo kwa upanga. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyo chacha. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wa mlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Panapo majira yale yale, Herode akanyosha mikono kuwatenda watu wa kanisa, yaani wana wa Mungu, ili kuwatesa. Kuna roho ambazo zimezoea kutesa watu na inafanya kazi kwa majira. Kwa mfano, majira yale yale ndugu yangu alipata ajali. Majira yale yale ndugu wangu alikufa. Majira yale yale mimi niliugua. Majira yale yale tukijenga tunapata mikosi. Majira yale yale niliugua, ikifika tunajenga tunapata shida, tunahitaji kutengwa na matatizo yaliyotengwa kwa majira. Ziko majira ikifika lazima faraka itokee katika ndoa yako. Ikifika saa ya kwenda ibadani unashangaa wageni wanakuja. Ngoja nikwambie, kuna majira ambayo shetani ameshikilia kwenye maisha yako. Nilikutana na dada mmoja akaniambia, kila ikifika mwisho wa mwaka lazima tufarakane na mume wangu niende kwetu nikakae miezi mitatu, kila mwaka, kila mwaka. Majira yale yale, kuna majira, kuna watu wamefungwa kwenye majira. Majira yale yale, mwezi ule ule kwenu kunatokea msiba. Majira yale yale mtoto wako anafeli. Majira yale yale mimba inaharibika. Majira yale yale, kuna majira ambayo yako mbele yako yameshikiliwa na walinzi kwenye anga uliopo. Yaani kuna watu ni wachawi, kuna watu ni mizimu, kuna mapepo na majini wanashikilia majira yako. Wanahakikisha majira haya ndiye anataka kujenga yeye, shikeni asijenge. Majira haya yeye anatafuta kazi, kamateni asipate kazi. Majira haya yeye anataka kuolewa, kamateni asioe. Majira haya yeye anaenda leba, kamateni asizae. Nataka leo nitegue majira. Majira tunayo sisi tuliookoka, tunashikilia majira yetu leo, ya kwamba majira yaliyoshikiliwa na mizimu, majira yaliyoshikiliwa na maadui, leo tunawatamkia waachie majira yetu, waachie kupita kwetu, waachie kufaulu kwetu. Sijui kama naongea na watu wanaosimama kwenye majira leo. Pokea nguvu ya kusimama kwenye majira ya neema ya baraka. Msema nasimama kwenye majira yangu. Kuna watu majira ya kupata kazi imefika, lakini kazi inafika karibu na wewe Shikiliwa leo, nategua mitego. Majira ya kupokea hiyo kazi ni sasa, majira ya kupata neema ni sasa, majira ya kufunguliwa ni sasa, majira ya kubeba mimba ni sasa, majira ya kujenga ni sasa, majira ya kuinuliwa ni sasa, majira ya kutakasika na kutakaswa ni sasa. Hivi nasikika hapa kweli? Mguse mwenzako mwambie niko kwenye majira yangu. Wangapi wanaamini wako kwenye majira yao halisi? Mguse mwenzako mwambie uko kwenye majira kweli? Mwambie na wacheka walionizuia. Sema wana balaa blue. Sema wana balaa blue. Majira yale yale kuna watu wakipokea mshahara anasema nikipokea mshahara safari hii lazima nitanunua bati, lazima nitanunua ng'ombe maziwa, lazima nitafanya moja mbili tatu. Akipokea tu mshahara pap, inapata njia kuu. Mtoto anaugua, mama anaugua, sio ameleta shida, marafiki wamekuja, hiyo ile ikiisha anapata akiba. Anasema haki ya Mungu ikitoka siku nyingine ikipata hela nyingine nitafanyia kazi. Majira yale yale yakirudi ni hivyo hivyo. Majira yale yale yakirudi ni hivyo hivyo. Wacha nikwambie, tunakwenda leo kuvunja kongwe la majira. Kila aliyezoelewa kwenye majira fulani leo anavuka kwenda ng'ambo ya pili. Majira yale yale pikipiki inaharibika, majira yale yale gari inaharibika, majira yale yale watoto wanaugua. Nataka nitangaze hivi, nikiwa naongea hivi hapa, kuna vitu utaona tena kwenye maisha yako, kuna vitu utashangaa. Mbona siku hizi watoto hawaugui? Mbona siku hizi sipati shida? Mbona sasa hivi sipeleki fedha hospitalini? Kitu gani kimetokea? Tunakwenda kuvunja majira, maana waombaji ndio walioshikilia majira, ndio walioshikilia majira. Wangapi wako tayari kushikilia majira yao? Hebu sema nakwenda kushikilia majira yangu. Sema itatoka kwenye mikono ya adui. Wakipanga sifanikiwi, majira ninayo mimi. Kipanga sipati kazi, majira ninayo mimi. Wakisema sitaolewa, majira ninayo mimi. Wakisema sitazaa, majira ninayo mimi. Tena hawatajua saa ngapi nitakwenda leba, saa ngapi nimekuja na mtoto. Majira ya kujenga ndio haya. Wakisema sitajenga, ninazo majira ya kujenga. Nimeshikilia katika ulimwengu wa roho, nikiamua kujenga najenga. Wako wapo wanaopokea majira yao? Wako wapo wanaopokea majira ya kutouawa? Biblia inasema majira yale yale Herode akalitesa kanisa. Sasa sikiliza, majira yale yale waliokutesa na utawatesa. Hivi nasikika hapa kweli? Gusa mwenzako mwambie majira yale yale nao watateswa. Kuna majira Herode ametupangia tunakwenda kufuta. Sema basi amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Majira yale yale ajali imetokea kwenye familia kwenu. Mchungaji akaniambia, baba, mwezi huu mamangu aliugua akavunjika mguu. Mwezi huu, mwaka uliopita, mwezi huo huo kakaangu aliugua akavunjika mguu. Mwingine anasema mwezi huo huo ndugu zangu walivunjika miguu, wote ni walemavu. Majira yale yale. Sasa unatakiwa ushikilie majira. Sema amen. Ikisemekana tarehe 1 mwezi wa kwanza, si mwezi gani, unasema mwezi na miliki. Ikisemekana tarehe 1 mwezi wa 3, mwezi na miliki. Tarehe 10, tarehe 1 mwezi wa 10, unasema mwezi wa 10 na miliki. Yaani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 1 hakuna adui atakatiza kwenye hizi tarehe. Hizi tarehe ni za kwangu, za kuleta mafanikio, za kuleta heshima, za kumiliki vitu vya heshima. Hebu sema nakwenda kumiliki miezi, miaka, siku, majira yaliyo mbele yangu, lazima nitafanikiwa. Wangapi wanasema nakamata majira? Mwanangu, nataka nikuombee kabla mwaka hujaisha. Biblia inasema, anasema atarudisha miaka iliyoliwa na parare na turutu. Maana kuna namna fulani majira yake yanaweza akaliwa. Majira ambayo ulipaswa kujenga nyumba haujengi. Majira ambayo ulipaswa kuoa haujaoa. Majira ambayo ulipaswa kufanya vitu vya baraka hauoni. Maana yuko anayekaa kwenye mlango wa kwenu kama mlinzi. Leo naomba nguvu ya ulinzi ndani yako. Anayerudi leo nyumbani sio yule aliyekuja. Unatembea na